Shambulizi la kigaidi lilitekelezwa katika Chuo Kikuu cha Garissa, hali iliyowacha familia za wanafunzi 148 wakiuguza makovu yaliyotokana na vifo vya wanao. Hii leo mtazamaji, tumekuandalia makala maalum kuhusu shambulizi hilo na tunamwangazia James Odongo ambaye bado anapitia wakati mgumu baada ya kupigwa risasi na magaidi wakati wa tukio hilo.
Ni miaka 8 sasa tangu kundi la kigaidi la Al-Shabaab likishirikiana na lile la Al-Qaida kutekeleza mashambulizi ya kigaidi katika Chuo Kikuu cha Garissa ambacho kilichopo kaskazini mashariki mwa nchi na kusababisha mauaji ya takriban wanafunzi 148, huku taifa la Kenya likishutumiwa vikali kwa kukosa kuzingatia ripoti ya ujasusi iliyotolewa kabla ya kufanyika kwa shambulio hilo.
Today, villages and towns throughout Kenya are in mourning. As a nation, we are betrayed by those who attempt to turn our diversity, our openness, and our freedom against us.
Shambulio hilo ni la pili baya zaidi katika historia ya taifa hili kufuatia shambulio la ubalozi wa Marekani nchini Kenya la mwaka wa 1998 ambapo zaidi ya watu 200 waliuawa.
As we mourn together and pray together for the fallen and for those our precious Republic of Kenya has lost, I declare 3 days of national mourning, during which our flag shall fly at half-mast.
James Odongo ambaye alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo hicho wakati wa shambulizi hilo bado anaishi na makovu ya shambulio hilo. Anavuta kumbukumbu na kukumbuka jinsi washambuliaji hao walikuwa wakifyatua risasi kiholela, ambapo alipigwa risasi mara tatu na kufikishwa katika hospitali ya Kijabe ambapo risasi mbili zilitolewa huku mmoja ikisalia katika mguu wake wa kulia miaka 8 baadaye.
I can remember most of us had waked up and some of us were going to classes and some of us were going for morning prayers. Some of us were going to take even bath and all sorts of such things. Most of us had woken up by that time.
Odongo ambaye anatumia magongo kutembea sasa ametoa wito kwa serikali na wahisani kumsaidia kufanikisha upasuaji wake ambao unagharimu shilingi nusu milioni na unatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 11 mwezi huu.
The attack really affected my life because since the incident I've been under medication for every now and then, and I cannot do my duty.
Kabla ya tukio hilo, Odongo ambaye ni baba ya watoto watano alikuwa akihudumu kama mwalimu wa shule ya msingi na anadhamiria kurejelea kazi yake ili kujikimu kimaisha, kwani kwa muda mrefu sasa amekuwa akiwategemea wasamaria wema.
I'm now just requesting any well-wisher who can give any support so that I may also go for medication, so that after that I can continue with my usual duties.
Sawia na waathiriwa wa mkasa wa bomu wa mwaka 1998, waathiriwa hao bado hawajapokea fidia ya aina yoyote licha ya kupewa ahadi kuwa watafidiwa.
There is no any compensation I've received from the government. There's no any compensation, even though we were given some forms to fill.
Amin Abdurrahman, Runinga ya Look Up.